Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mashabiki wa Wasafi bana kuzua gumzo kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mwanadada Dida Mashamsham na kuwavaa baadhi ya wasanii ikiwemo bwana mkubwa Alikiba, lakini vile vile mwanadada Nandy, lakini pia bwana mkubwa Harmonize. Hii ni kutokana na tokea mwanadada Dida itangazwe taarifa kwamba amefariki, hawa wasanii bwana hawakujishughulisha na chochote kile kuhusiana na mwanadada Dida, kwa maana kwamba Dida hakuwa na mchango wote kwa upande wao, kwa sababu hatukuona bwana mkubwa Alikiba kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram au sehemu yoyote ile kumuishi labda apumzike kwa amani mwanadada Dida. Lakini pia kwa mzee mzima Harmonize naye pia kipindi fulani hivi alikuwa Wasafi na mwanadada Dida alikuwa karibu sana na Harmonize wakati yupo Wasafi, lakini hatukuona Harmonize kumposti mwanadada Dida kwa chochote kile kumuishi apumzike kwa amani, hata kwenda msibani pia hatukumuona. Lakini pia kwa mwanadada Nandy the African Princess naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akirushiwa sana maneno hivi sasa, kuonekana kwamba tokea kifo cha Dida hakujishughulisha na chochote kile, kwa maana kwamba huyu ni mwanamke mwenzie, lakini hakuona mwanamke mwenzie kuwa ameondoka duniani, lakini yeye pia yuko busy tu na masuala ya Nandy Festival. Hatukae kuona kwamba kumposti kusema kwamba labda apumzike kwa amani, na hata kwenye msiba wala hakuja. Sasa hii inaleta picha gani kwa wasanii wetu hapa Tanzania? Inaonekana kwamba kama vile marehemu labda walikuwa na kisasi naye hivi, na hata kama wana kisasi na marehemu, mtu akishakufa bwana ameshafunga ukurasa wake hapa duniani, ingetosha tu kwamba wangeenda basi kumsindikiza, lakini hatukuwaona hawa watatu kwenda kwa mwanadada Dida kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Ukiachana na hawa, tumeona mashabiki wamezungumza pia kusema kwamba hata wale na Vikenzo, kwa maana kwamba Aika na Lil nao, Aika na Lil ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa hawajishughulishi kwenye misiba ya wenzao, kwa maana kwamba hata nao pia wakipata matatizo ya msiba sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwakimbilia, kwa sababu hatukuwahi kuwaona hawa na Vikenzo bana kuhusika kwenye msiba wowote ule, na hata huu msiba wa Dida hatukumuona Aika wala hatukumuona na Lil. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba nao pia wameingia kwenye mkumbo kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii nao pia wakipata matatizo ya kifo hakuna mtu ambaye atakayewakimbilia, kwa sababu wao hawakimbilii wenzao. Lakini on the other side, kwa upande wa hawa kina Alikiba pamoja na mzee mzima Harmonize, lakini pia mwanadada Nandy, watu wengi wamezungumza kusema kwamba hiki kitendo ambacho tumekionyesha sio kitendo kizuri hata na hata kama hawakuwa na ukaribu naye, lakini huyu ni Mtanzania mwenzao, lakini pia huu ulikuwa ni msiba wa taifa. Kama rais ameweza kumtakia kifo chema mwanadada Dida, hawa ni kina nani kutengeneza mazingira kushindwa kumuishi huko aliko mwanadada Dida? Ukweli ni kwamba hiki ambacho tumekifanya inatakiwa kisifurahishwe na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia, ilibidi wakemewe kwa hili tukio ambalo wamekuwa wakilifanya. Ukweli ni kwamba halileti picha nzuri kwa nchi yetu Tanzania, kwa wale ambao wamekuwa wakitutazama mataifa ya karibu, kiukweli inatengeneza picha gani? Ukweli ni kwamba Alikiba, Harmonize na mwanadada Nandy wanatakiwa waombe msamaha juu hiki, na kama ikitokea wasipoomba msamaha basi wanatakiwa wapigwe hata faini juu hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu ukaribu ambao walikuwa nao mwanadada Dida na baadhi ya wasanii especially hapa nchini Tanzania ni mkubwa, ukiacha akiwa Clouds, lakini pia ukiacha akiwa Wasafi, kazi ambayo amekuwa akiifanya Dida ni kazi kubwa sana, kila mtu amekuwa akiiona, lakini hawa wasanii bwana wameleta kiburi kuonekana kwamba kama vile wamemsusia hivi marehemu. Sasa hata kama aliwakwaza kwa lolote lile, basi itoshe tu kusema kwamba wangemsamehe ili waweze kumsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Lakini pia hata kama amekuwa akimchukia bwana mkubwa Diamond, ambapo Dida ndo alikuwa akifanya kazi, Diamond na Dida kilichokuwa kinawafanya wawe karibu ni kazi tu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba wangefuata ule utu na uungwana kuliko kumtelekeza mwanadada Dida bila wao kuwepo. Kweli ni kwamba ni kitu ambacho sio kizuri. Kama mzee mzima Millard Ayo, kama mzee mzima watu wakubwa wameweza kuparticipate kwenye msiba wa mwanadada Dida, hawa ni kina nani? Kweli ni kwamba wanala kujibu endapo kama nao pia watapata matatizo, kuna baadhi ya watu hawatawakimbilia. Na wengi wamezungumza kusema kwamba Alikiba sio mwanadada Dida tu, misiba mingi sana Alikiba amekuwa aendi. Sasa hatujui kwamba kwa nini Alikiba anashindwa kuwakimbilia wenzie kwenye misiba yao, na yeye pia akipata msiba nadhani kwamba ataishi vipi bila kupata matatizo ya msiba, na yeye pia akipata msiba sidhani kama kuna watu ambao watakao mkimbilia, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Bora Harmonize kuna baadhi ya misiba amekuwa akienda, lakini kwa huu sidhani kama kuna nini ambacho kimemtokea, kwa sababu alikuwa hapa Tanzania. Labda juu haya ambayo amekuwa akizungumza kusema kwamba wamegombana na mpenzi wake Posh Queen, huenda ikawa labda amemchanganya. Hata kama amemchanganya bana, masuala ya mapenzi na masuala ya kifo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo angeenda tu kumzika Dida. Lakini kwa mwanadada Nandy ndo kabisa watu wamesema kwamba hawafahamu nini ambacho kinaendelea baina ya Nandy na marehemu Dida, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati Nandy yupo Clouds akiwa na mzee mzima Ruge, na mwanadada Dida naye pia alikuwa huko Clouds. Watu wamezungumza sasa kwamba Nandy bana amemind, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huyu mwanadada Dida Alisha kutoka kimahusiano na Ruge, lakini pia Nandy naye alisha kutoka kimahusiano na Ruge Mutahaba, kwa dhahiri kwamba huenda labda kuna yale ambayo alitokea baina yao ambao watu wengi hawafahamu, na ndio maana Nandy hakujishughulisha kwa lolote lile juu ya msiba wa mwanadada Dida Mashamsham. Mambo yamekuwa mengi sana kutoka jamii na watu wamezungumza mengi juu ya hiki, lakini yote kwa yote mwanadada Dida tayari tumeshampumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo imebaki tu story na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya wanadamu, na imekuwa ni kawaida sana mtu akifa wanadamu kwanza kuzungumza yale ambayo amekuwa akijisikia wao, lakini tu itoshe tu kusema kwamba ukurasa wake hapa duniani ameshafunga na Dida tayari ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo roho yake iendelee kupumzika kwa amani, aendelee kupata pumziko la milele. Ametutangulia na sisi tupo nyuma yake, lakini kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kumtoka jamii kuhusiana na hawa wasanii ambao wameshindwa kuparticipate kwenye msiba wa Dida na misiba mingine, ukweli ni kwamba inatakiwa waache hizi tabia zao bwana, sio vizuri, kwa sababu swala la matatizo la kimsiba bwana, leo kwa mwenzio kesho kwako, kwa maana kwamba ukishindwa kufika kwa mwenzio basi naye pia mwenzio atashindwa kufika kwako, kwa sababu hakukuona kwenye msiba wako, kwa sababu tunaishi kisocialism, kwa maana kwamba tunaishi kiujamaa. Ukimfanyia jambo mwenzio naye pia atakufanyia kurudisha fadhila. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya wasanii, ukweli ni kwamba wanastahili kukemewa, lakini hasa hasa ni mwanadada Nandy, lakini pia mzee mzima Alikiba, kwa sababu hawa bwana ni ngumu sana kwenda kwenye misiba ya wenzao. Lakini vile vile na timu nzima ya Navy Kenzo ikiwemo mwanadada Aika na Lil bana, inatakiwa wakemewe sana juu hiki ambacho kwa kiendelea, kwa sababu nao pia wamekuwa wakipigwa vita sana kwa mtandao wa kijamii kwamba hawaendi kwenye misiba ya wenzao. Kwa hiyo nao pia wakipata msiba wasije wakawalaumu watu kutofika kwenye tatizo la msiba wao bwana. Kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea kutrend? Unadhani kwamba kitendo cha Alikiba, Nandy pamoja na mzima Harmonize kushindwa kufika kwenye msiba mwanadada Dida unakizungumziaje? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho tunasogezea. I hope enjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale kwa trend hapo Bio Media hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza na kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more updates.